Hakika siku ya leo ni siku ya mwananchi bwana. Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa msanii huyu wa kuitwa Madee. Madee bwana yupo huko kwenye viwanja vya GSM ambako ndio furaha imezidi kushamili, na show kama nilivyokuambia hapo itakuwa ni kubwa zaidi, kwani kuna wasanii wengi sana watakao perform pale wakiongozwa na Marioo ambaye tayari ana wimbo kwa ajili ya Yanga ambao unaitwa Yanga Tamu. Hivyo wimbo huo unapendwa sana, lakini mapokezi pia ya kombe yameongeza chachu, yameongeza utamu zaidi. Lakini sasa kile ambacho kinaendelea kwa GSM baada ya hilo kombe kumfikia yeye kama mdhamini mkuu na mtu ambaye anaisimamia Yanga kwa sehemu kubwa sana, kwani tunaamini amefanya kazi kubwa sana kuibeba Yanga na kuifikisha hapa ilipo mpaka kuchukua ubingwa. Yote ni kwa sababu ya usajili wa watu, watu wawezi kuwa wengi sana. Hii imeongeza nguvu kubwa sana kwenye changamoto zile ndogo ndogo kupotea kabisa. Sasa ukiangalia hapa, wapo tayari kwenye viwanja hivyo vya ofisi ya GSM na show moja kubwa sana inafanyika hapo. Lakini ukiachana kuwa na show kubwa, imepigwa bonge za fataki. Yani ukiangalia hapo kwenye video unaona kabisa jinsi gani fataki hizo zinavyorukaruka na zinavyoonyesha kwa mbwembwe zaidi. Hebu acha nikuwekee kipande hiki cha Madee umsikie akitamba kuhusiana na Yanga. Bwana, hii ni Msasa Media. Nachokuomba tu hakikisha umesubscribe, kwani updates ni nyingi sana na bado nyingine zinakuja. Kuwa karibu na sisi, kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter, kote huko kama Msasa Online. Na mimi niko hapa kukuletea kila kile ambacho kinaendelea. Hivyo ukisubscribe utakuwa wa kwanza kuvipata. Bwana, hii ni Msasa na mimi ni KEVOOHARD. Tukutane tena wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi.